Sasa sisi tunaondoka.
Hey, bwana. Uko tayari?
Si Sossion si mtu wa kwanza kuwa na posti mbili. Tulipopata uhuru, kiongozi wa wafanyikazi Joseph Thomas Mboya alikuwa waziri na alikuwa mjumbe na akiwa Secretary General wa KFL ambaye ni serikali ya COTU sasa. Alipofanywa waziri ndio alipojiuzulu akaenda kwa serikali na akawacha chama cha wafanyikazi. Lubembe na late Thomas Kibisu wote wawili wakachukua chama cha COTU wakaanza kukiendesha. Pia Lubembe akawa mjumbe wa Starehe na akiwa Secretary General wa COTU, akishika position zote mbili. Ndugu yangu Dennis Akumu pia alikuwa mjumbe katika sehemu ya Nyakach. Yeye wakati alipatia nafasi ya kwenda ILO, kwenda watu kule West Africa kuchukua kiti ya Secretary General watu, ndipo aliwacha kazi kiti ya Nyakach na kiti ya COTU na akaenda kule mashini kwa kazi kubwa ya Kiafrika. Nani alipochukua juu yake late Juma Boy alikuwa mjumbe wa Kwale na akiwa Secretary General wa Petroleum. So si jambo geni kwamba Sossion peke yake ndio hawezi kuwa katibu mkuu wa wafanyikazi na akiwa mbunge maalum katika bunge. Na bunge pia anawakilisha wafanyikazi. Wafanyikazi tunataka tuwe na wawakilishi katika bunge. So serikali wajaribu kutumia siasa ambayo haisaidii, kwa sababu kuna watu ambao hawamtaki Sossion binafsi, wanatumia walimu kuwanunua na kuwadanganya. Na walimu wafahamu, hawajafahamu serikali. Wanafikiri ukiwa na watu kwa serikali wakikushawishi kufanya kitu, shida itakapotokea watakuacha kwa sababu hujui sheria inafanya nini. Sasa hii kesi iko kotini, Sossion anapambana nao ndani ya mahakama. Serikali haiwezi kushawishi jaji namna ya kufanya uamuzi kwa hiyo kesi, ataamua jinsi sheria inavyotaka. So sisi tunaunga mkono kwamba walimu waangalie jambo hilo, walipiga msasa. Wakiwa na jambo lingine kama Sossion na makosa mengine waseme, lakini wasitumie sababu kwamba yeye ni mbunge maalum, hawezi kuwa mbunge na kuwa Secretary General wa KNUT.
Is Boso Kihima. I'm a member of Kenya National Union of Teachers from the Vihiga branch. As a member of KNUT, I want to say that we are very happy that the chairman of KNUT, Honorable Omucheyi, and Sossion have buried their differences. The unity of the union is the unity of the teachers. As teachers, we are fully behind Sossion and Omucheyi. They should soldier on together as a unity. They should unite all the members. They should forget the past and unite the teachers. Teachers are facing a lot of challenges now. And these challenges can only be solved through the unity of the union and the unity of the teachers. I want to call upon the teachers of this country to support their union and support each other.
Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong.